Kwenye kupita pita kwangu Instagram nimekutana na picha nyingi sana za huyu msichana zikiwa zina trend na watu wamekuwa wakiambatanisha na picha za Aslay wakiwa wanajaribu kuunganisha na ile mada ya Mange Kimambi kusema kwamba Mange ana connection ya Aslay, na wengi wameconnect dots na kusema kwamba huyu ndiye ambaye ameonekana kwenye video ambayo sio nzuri kwa maadili ya mtu yeyote hapa duniani na huyu mwanadada. Sasa mimi nikaona sio kesi, acha niingie zangu chimbo ili niweze kukuletea ukweli na uhakika wa kitu gani ambacho kinaendelea, kwa nini huyu msichana amekuwa akitrend lately. Sasa issue iko hivi, swala la Aslay na swala la huyu msichana ni vitu viwili tofauti, lakini vina kama dhima fulani zinazotaka kufanana, na ndio maana wamekuwa wakiconnect picha zake pamoja na za Aslay na kupostiwa katika pages za umbea. Kama unavyoona vitendo ambavyo anavifanya kwenye hii clip fupi ya video, utapata kurelate kwa namna moja ama nyingine. Sasa huyu ni nani na kwa nini watu wanamuunganisha? First of all, huyu ni binti ambaye watu wengi wanadhani ni mdogo, lakini baadhi ya watu ambao inahisiwa wanamfahamu wanasema kwamba, wengine wanasema na miaka 24, wengine wanasema na miaka 30, yani kwamba amezaliwa 94. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, lakini sasa kitu ambacho kimemfanya trend ni topics ambazo anaongea na kuziposti kwenye social media, ambazo ni topics kwa ajili ya masuala ya chumbani, mapenzi, sex education and everything kama ambavyo unaelewa. Sasa waga anaenda extra mile na kufanya kwa vitendo, yani anafundisha watu excuse me. I'm sorry guys, hivi vitendo anavyovifanya kwenye video ndivyo vinavyonichekesha kidogo. Sasa anafanya kwa vitendo kwa ajili ya kuwaelekeza watu wote, si wadada si wakaka, ni namna gani unavyoweza kuwa uko chumbani na mtu wako mnavyofanya. Anaelekeza kwa vitendo, as you can see there.
Kitu your partner wants you to do na wewe unaona hakikufai, haukipendi, haujaridhia, please say no. Usiogope.
Sasa huyu dada bwana ameingia kwenye mitandao yote ya kijamii na anasema mwenyewe alianzaga tangu 2017. Yuko TikTok, yuko Instagram, yuko YouTube na anafanya hii kama moja kati ya part ya kazi zake. Sasa klipu ambazo amekuwa akiziposti ndizo ambazo zimekuwa zikileta mtafaruku, na ukilinganisha na sura yake the way inaonekana, basi ndio balaa linazidi kuwa kubwa. Watu wanaulizana mbona huyu ni mtoto mdogo alafu anazungumza maneno makubwa? Kwa mfano ukiangalia katika hii clip ya video, mara nyingi waga anafanyaga mifano ya namna hii indirect way, anaelekeza kitu fulani hapo. Kama ukiwa mtu mzima, I hope utakuwa unaelewa anajaribu kumaanisha nini kwenye clip hizi hapa za video. Na maswali ya watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ina maana huyu hana wazazi ama inakuwaje? Watu wengi wanajiuliza, amini wanaulizana huko, username yake anaitwa nani, Instagram yake ni gani? Haya, kwa wale wote ambao mnataka kwenda kwenye Instagram yake, username ndio hiyo hapo, unaweza ukaiona, anaitwa amlilies.i. Kwa hiyo .i, I don't know L, I don't know, lakini ndio Instagram yake hiyo hapo. Na nitakueleza zaidi pia kuhusiana na yeye according to vitu ambavyo nimepitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na nikaviona. Kwanza ni mwalimu wa mapenzi. Sasa kajifunza lini na wapi, mi I don't know and hainihusu, lakini nilichokuja kukiona kwenye page yake ni kwamba yeye ni mwalimu wa mapenzi bwana, anafundisha watu jinsi ya kufanya mapenzi, au sio bwana? Kwa mfano somo lake ili hapa anakuambia why you need to use Sasa swali la watu wengi wanajiuliza kwamba inamaanisha babake amekaa anatazama hivi vitu ambavyo binti yake anavifanya kwenye social media, lakini wengine wanajiuliza kwamba kaka zake na dada zake je, inakuwaje? Umeona, kila mtu amekuwa akijiuliza maswali tofauti tofauti, na wengine wenye kutaka kujua umri wake basi ndo hivyo, mjue tu sio mtoto, hayuko under 18 kwa sababu anaonekana yuko kama teenager, lakini ukweli ni kwamba sio teenager, na hayo ndo masomo yake. Sasa mimi kwenye kupita pita huku nikaangalia ili nikajaribu kujiuliza kwamba ni kitu gani hasa amedhamiria kukifanya huyu mwanadada. Nikagundua kwamba lengo lake kwa namna moja ama nyingine sio baya, na pengine anafanya kitu kizuri, lakini sasa the way anaenda extra mile ndio inaleta taswira tofauti. Lakini kuna vitu vingi sana anavifanya vya kusaidia wanawake Sana sana sana, ukiachilia hiyo sex education ambapo yeye anaiweka wazi mno. Umeona, kwa mfano hapo ameshika hilo tunda mfano wa uke, alafu kuna tango pale mfano wa kitu kingine. Sasa hii ndio watu wanashindwa kumuelewa huyu kungwi mtoto inakuwaje sasa hapo. Makubwa. Lakini kuhusiana na swala la Aslay na nini, huyu dada hahusiani kabisa na hizo video za Aslay, lakini ametrendi, ameenda na upepo, au sio? Na nitakuonesha faida ambayo unaweza ukaipata kwa kumfuatilia huyu msichana. Kuna faida ukiwa kama mwanamke unaweza ukaipata. Dono kwa wanaume sijafuatilia kwa upande huo, ila nimejaribu tu kufuatilia kwa upande wa watoto wa kike. Endapo utamfollow utapata nini?
Show you guys, kabla ya kula tunda lako, what you're supposed to be doing. Cha kwanza, safisha mikono yako. Hakikisha mikono yako ni misafi
Hapa anafundisha namna jamani, hapana. Ehe. Anafundisha namna ya kufanya nini tena jamani?
ili kuweza kunogesha ladha ya tunda lako.
Imagine ndo babake anaangalia sasa jamani. Sawa, labda uncle.
Cha nne, hakikisha syrup yako iko all over tunda.
Basi sawa. Tuseme labda pengine babake hayupo hapa, haoni na nini. Vipi kuhusiana na ndugu zake?
Tunda liko mezani, hautaki kuwa na haraka, haliwezi kukimbia kwa wakati huo, kwa sababu liko mezani kwako, wewe ndo mlaji.
Anaongea comfortable kabisa yani. Oh, girl. Yani leo katika vitu ambavyo nimepata kuvirecord leo na vikanifanya nicheke, kimojawapo ni hiki. Najaribu kuimagine kwamba watu anaoheshimiana nao wanaangalia akiwa anafanya hivi vitu. Anyway, yuko kazini.
Una gloves zako tayari kabla ya kula tunda lako.
Basi sawa, mimi nataka nikuoneshe faida ambayo unaweza ukaipata kwa kumfuatilia, ukiachana na hayo masuala ya sex education na vitu kama hivyo. Ukienda kwenye bio yake kuna pages ameziposti na zimetagiwa pale. Inaitwa Lily Feminine Store, ambapo huko anauza products mbalimbali kwa ajili ya wanawake. Yes, wale wenye viharufu harufu vinini, bwana, vitu vya usafi, mambo kama hayo. Nadhani pia kuna mafuta pia ya ngozi, I don't know. Kwa hiyo huyu ni mfanyabiashara na katika kutrendi kwake tayari ameshapata watu zaidi wa kwenda kumfuatilia na kumwangalia. Kwa hiyo hapo huenda biashara yake ikaongezeka, na kwa sababu biashara yake inahusiana na masuala ya mifumo ya mwili wa mwanadamu, ngozi, pamoja na hiyo sex education yake, hizo ndo content zake. Kwa hiyo zinaendana sana na hii biashara ambayo anaifanya. Sawa, kwa mfano hapa anaonesha mafuta yake mwenyewe ya ngozi. Ukiwa kama mwanamke unatakiwa kuwa na ngozi nzuri, ngozi nyororo, sio unakuwa na ngozi kama kenge, mtu akishika hivi mpaka anataka kuchubuka. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kama advantage kwa upande mmoja ama mwingine.
Guys, it's a favorite Lily of all time, and today naomba niwaonyeshe how to use Japanese weight loss tea. This is organic Japanese matcha tea ambayo
Kwa hiyo kama mnavyoona anauza hizo dawa za kupunguza mwili, anauza dawa za kuondoa kiharufu. Nadhani picha imebeba ujumbe wote, umeelewa eh? Ni kama meme inasema kwamba Slay Queen anapaka perfume ya $500, lakini sasa vagina yake iko kifishfish. Hatari na nusu. Kwa hiyo nendeni mkapate packages zenu ambazo zina contain vitu vingi. Kuna yoni steam herbs, yoni magic tea, yoni and body scrub, cocoa oil and vitu vingine vya urembo, vitu vitakavyokufanya ushine na usio. Kwa hiyo hilo ndio lengo lake na ndio kazi yake ambayo anaifanya, yani anafanya biashara ya kuuza hivyo vitu. Yes.
it's the favorite Lily of all time. Let's talk about vagina discharges. First thing you should know is vagina discharges are very normal, but it's just give you an alarm what is going on down there in your coochie. The clear ones, which comes in this form, or sometimes it's very sticky, means you're on ovulation. That's very okay. And this white one, which doesn't come with any smell.
Mimi nilichokipenda ni usafi. Huyu dada anaonekana tu ni msafi jamani, kwa sababu mtu akiwa mchafu hata kwenye picha unaweza ukamuona, hata kwenye video unaweza ukasense something. Lakini huyu msichana bwana, ukiangalia hata kucha, vidole, amependeza mwenyewe, au sio?
Lakini wanawake sasa, faida mtakayopata ni kujua vitu vingi ambavyo pengine ulikuwa hujui. Anakufundisha. Usimuone mdogo jamani, siku hizi utandawazi unasaidia, hata kama na yeye alikuwa hajui, pengine ameenda Google akagoogle huko akafanya research zake na akapata jibu. Kwa hiyo si vibaya kwenda kumfuatilia kama wewe ni mwanamke na unatamani mnanielewa eh? Na najua anafuatiliwa na wanawake wengi sana. Lakini kwenye bio yake pia aliposti hii hapa page ambayo ni NGO, non-profit organization aiming to help orphans and children and raise their talents. Au sio bwana? Huku kwa hiyo ako na hiyo NGO yake. Safi kabisa, beauty with purpose, au sio bwana? Lakini sasa kwa namna ambavyo anakwenda content zake anavyozipeleka mbali zaidi, huenda zikamletea shida kidogo kuweza kuendelea kufanya hivi vitu viwili kwa pamoja. Pengine angepunguza kidogo ukali wa vitu ambavyo anavizungumza kwenye page yake ile nyingine, itakuwa ni vizuri na rahisi kuweza kufanya hiki hapa ambacho anakifanya huku, kwa sababu huku ana deal na watoto. Sasa kuchanganya hivi vitu viwili jamani, I don't know. But anyway guys, habari ndo hiyo. Kwa wale ambao mlikuwa muelewi nini kinaendelea juu ya huyu dada, naona kuna baadhi ya picha nyingine zake zikipostiwa, watu wanaanza kucomment, oh jamani, mwenye connection. Hakuna connection ya huyu msichana. Msijidanganye wala msidanganywe na mtu yoyote. Kuna watu wanachukua pesa, wakishachukua pesa anakwambia nipe nitumie bando hapo 5,000 nikutumie. Hakuna connection, isipokuwa kuna vitu ambavyo nimetoka kukuelezea. Mimi sina la ziada guys, nawatakia wakati mwema. Bye bye.